Mara nyingine huwa tunaona watu wenye ngozi nyeupe kuliko kawaida. Hawa watu ni Waafrika wala sio watu kutoka Ulaya au Marekani, lakini ngozi zao zinafanana na watu kutoka nchi hizo. Wanaonekana wako tofauti na watu wengine, lakini je, ni kweli wako tofauti? Inakuwaje Waafrika wana ngozi nyeupe kiasi hicho? Hii hali ya kuwa na ngozi nyeupe kuliko kawaida inaitwa ulemavu wa ngozi. Watu wenye ulemavu wa ngozi wana miili sawa na yetu, kasoro kitu kimoja. Miili yao haina uwezo wa kutengeneza aina fulani ya chembechembe kama miili yetu. Chembe hii ndiyo itoayo rangi nyeupe ngozi pamoja na nywele, na ni muhimu pia kuwa kwa ajili ya kuona. Hivyo watu wenye ulemavu wa ngozi wako sawa tu na watu wengine wowote, isipokuwa wana upungufu wa chembechembe hizo kwenye ngozi, nywele na macho. Upungufu wa chembechembe hii unasababisha ngozi na nywele kuonekana na rangi nyeupe kuliko kawaida, na pia inasababisha kuwa na matatizo ya kuona. Hebu tujadili jinsi hali hii inavyotokea. Unajua, tabia nyingi za mtoto kama vile muonekano wa pua, macho, miguu, midomo vinatoka kwa wazazi wao. Huwa ni rahisi kuona mfanano kati ya mzazi na mtoto wao au kati ya kaka na dada. Hata muonekano wa miguu au urefu wa kidole cha mguuni vinaweza kufanana kati ya mzazi na mtoto. Hii inatokea kwa sababu taarifa kuhusu mambo mbalimbali ya jamii yetu inapitishwa kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto pale mwili wa mtoto unapoundwa kwa mara ya kwanza kwenye tumbo la mamaye. Taarifa hizi zinazoonyesha kuwa usahihi jinsi ambavyo miili yetu imeundwa zinapitishwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto kwa jeni. Jeni vingine vidogo vya kemikali vinavyoonekana kwa darubini vinavyosimamia jinsi mwili unavyoundwa na jinsi unavyofanya kazi. Jeni za mtoto zinatoka kwa wazazi wote wawili na ndio zinazofanya mtoto kuwa jinsi alivyo. Mwili wako una jeni zitokazo kwa mama na baba pia. Mwili wako ni matokeo ya mchanganyiko wa jeni za wazazi wako wote wawili. Nusu ya jeni zako zinatokana na mama na nusu nyingine inatoka kwa baba. Miili yetu imejengwa na mamilioni ya viumbe vidogo vidogo sana vinavyoitwa seli. Kwa namna nyingine, seli hizi ziko kama matofali mengi yanayojenga jengo, isipokuwa tu ni madogo sana na ni mengi mno. Seli za aina tofauti tofauti zinaunda sehemu zote za miili yetu. Kwa mfano, kuna seli za ngozi, seli za misuli, seli za moyo na seli za ubongo. Kila sehemu ya mwili ina seli zake maalum. Jeni zinapatikana kwenye kila seli kwenye miili yetu. Hivyo tuna jeni kutoka kwa mama na kwa baba, na kwa kila mmoja ya seli iliyounda miili yetu. Jeni hizi husimamia jinsi seli zinavyoundwa na seli inachofanya. Sababu hii tuna muonekano huu. Jeni zinasimamia seli zinazounda muonekano wetu na kazi zake za miili yetu. Hivyo mdomo wako unaweza kufanana na wa mama yako au pua yake ikafanana na ya baba yako. Unaweza kuwa mtu mfupi kama baba yako au ukatabasamu kama mama yako. Hii yote huamuliwa na jeni kabla ya kuzaliwa. Hata hivyo, haupo sawasawa na baba au mama yako, sio? Hii ni kwa sababu jeni nyingine zimejificha na hazijitokezi mara kwa mara kama nyinginezo. Kwa mfano, unaweza kufanana masikio na babu yako na wala sio wazazi wako. Jeni nyingine husababisha tabia zionekanazo mara kwa mara, lakini jeni nyingine husababisha tabia zinazoonekana mara chache.
Jeni zinazofanya ngozi itoe chembe rangi ndizo zinazoamua rangi ya ngozi iweje. Pale ambapo jeni inasababisha chembe nyingi kutengenezwa, ngozi huwa nyeusi zaidi. Pale ambapo jeni husababisha chembe chache kutengenezwa, ngozi huwa nyeupe. Ulemavu wa ngozi unatokea pale ambapo jeni za aina fulani zipo ambazo husababisha chembe itengenezwe kwa kiasi kidogo au isiwepo kabisa. Matokeo yake ngozi na nywele zinakuwa nyeupe zaidi. Jeni zinazosababisha ulemavu wa ngozi lazima zitoke kwa wazazi wote. Wazazi huwa wanaweza kuwa na ngozi nyeusi lakini wakapata mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Hii inatokea mara wanapokuwa na jeni za ulemavu wa ngozi na kuzipitisha kwa mtoto. Watoto wanaweza kuwa na jeni hizi kama haionekani kwenye ngozi zao. Sio kawaida sana kwa wazazi kuwa na jeni hizi, lakini inatokea, na kama zikiwepo mtoto anaweza kuzaliwa na ulemavu wa ngozi. Iwapo mmoja wa wazazi hao au wote wana ulemavu wa ngozi, basi uwezekano wa kupata mtoto mwenye ulemavu wa ngozi ni mkubwa sana. Kama unavyoona, ulemavu wa ngozi hautabiriki, lakini ukitokea unakuwepo tangu kuzaliwa na kwenye mwendelezo wa maisha, kwa sababu jeni zimefanya kuwa hivyo. Hakuna matibabu kwa ajili ya ulemavu wa ngozi, wala hakuna njia ya kufanya ngozi iwe nyeusi, kwa sababu jeni zimesababisha seli kutengeneza pigment kidogo sana au kutotengeneza kabisa. Kumbuka, lakini viungo vingine vyote vya mtu mwenye ulemavu wa ngozi ni sawa sawa tu na miili yetu sisi, pigment sisi sote. Hawa tu wana upungufu wa pigment kwenye ngozi, nywele na macho yao.
Mtu kama mtu mmekaa naye dawati moja mnasoma, ana labda kwenye mitihani mmefanya mitihani mkarudishiwa. Hasa ile mitihani labda unakuta amefeli, umefeli au yeye amefeli. Hasa anakufariji. Mtu mwingine anakuambia wewe kazana tu kusoma, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo mimi naona tu vizuri kukaa na wenzangu ambao sio walemavu, tunashirikiana kwenye masomo. Kwa hiyo mimi naona tu ni jambo la kawaida.
Okay. Okay.
Ndio. Unakuta labda kama huna ile darubini, unakuta labda unamuomba mwenzako anakusomea, anakwambia anakusomea somea kidogo, anaacha. Au saa nyingine labda unakuta labda wewe labda ulikuwa kalamu yako imegoma. Sasa mwalimu akaandika akaandika akasema wekeni kalamu chini, yani ili umsikilize. Ukiweka kalamu chini ukimsikiliza pale, baadaye ukimwomba mwenzako ili akusomee, anasoma soma tu anaacha. Sasa inabidi usogelee mpaka kule ubaoni. Na hata kwenye kujisomea, kwa sababu sisi hapa tungetakiwa hata na sisi tuwe na maktaba yetu ili na sisi tujisomee.
Mm.
Kinachojivutia zaidi kusoma shuleni ni kwa sababu walimu wana ushirikiano na sisi. Labda kama hujui hisabati, ukienda pale hata kama ni saa za jioni anataka kuondoka, ukimwomba akuelekeze anakuelekeza vizuri.
Mm. Okay.
Kwa ujumla sisi unajua kwa nini tunavaa miwani? Maana yani macho yetu yani inatakiwa yani tukiwa tunavaa kwa sababu yanaogopa miale ya jua. Kwa hiyo tukivaa ile miwani inaonyesha yani giza. Kwa hiyo tunatunza macho yetu ili na yani usipungue uoni wala yani iwe hapo hapo.
Chembe hii kwenye ngozi zetu zinatukinga na uharibifu unaoweza kusababishwa na jua. Watu wengine ulemavu wa ngozi kama watu wengine wanaotoka bara la Ulaya na Marekani wanaweza kuungua na jua ngozi inapokuwa wazi kwenye jua.
Wenzangu ambao
Kadri mtu unavyoenda, wana uwezekano wa kupata saratani ya ngozi kama watakaa sana kwenye jua. Hivyo ni muhimu sana kuwa na watu wenye ulemavu wa ngozi wazilinde ngozi zao kwa kuvaa mashati yenye mikono mirefu na suruali, kofia na saa yenye nyingine, hata glove.
Inasaidia pia kupaka krimu maalum ya kujikinga na jua ili kuilinda ngozi isiharibiwe na jua. Watu wenye ulemavu wa ngozi wanahitaji pia kukinga macho yao na miale ya jua kwa sababu mwanga unaweza kuwa angavu sana kwao na hivyo kuharibu uwezo wao wa kuona.
That would be good. And then we can do just Swahili as well. We can do it both ways.
Watu wenye ulemavu wa ngozi mara kwa mara huvaa miwani ili kusaidia kuona vizuri na pia huvaa miwani meusi ili kukinga macho yao na mwanga wa jua.
Kaa nyumbani soma zaidi.
Kwa hiyo, watu wenye ulemavu wa ngozi ni watu kama wengine wowote isipokuwa wana upungufu wa chembe za rangi kwenye ngozi na kwenye macho.
Kitu ambacho nachokifurahia ni kwamba hata nikikaa kidogo nisimuone mzazi,
Wanaweza kuzaliwa na wazazi wenye ngozi nyeusi au kwa wazazi wenye ulemavu wa ngozi.
sababu naona wanaonisomea.
Siku zote huwa wana ngozi nyeupe na lazima wakinge ngozi zao na macho yao na uharibifu unaosababishwa na jua. Ni watu wa kawaida kabisa ambao tu wana upungufu wa pigment kwenye ngozi yao na kwenye nywele kuliko watu wengine. Wanyama wanaweza kuwa na ulemavu wa ngozi na mimea pia. Hii ni picha ya mamba mwenye ulemavu wa ngozi. Ni mamba kama wengine ila tu hana pigmenti ya kutosha kwenye ngozi yake. Na kwa sababu ni mamba kama wengine, kaa mbali naye kabisa. Watu wengine chini hapa wana dhana potofu kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi. Waganga wa jadi na watu wengine hawana ulemavu sahihi uelewa sahihi kuhusu ulemavu wa ngozi, na hivyo na wanazusha habari za uongo kwamba walemavu wa ngozi unahusiana na nguvu za kimiujiza, uchawi, ukimwi au tofauti na upevu wa akili. Hakuna hata kimoja hapo ya hayo kilicho cha kweli. Ulemavu ni upungufu tu wa rangi kwenye ngozi na nywele na sio vinginevyo. Hizi imani potofu zimesababisha watu kushambulia, kukata viungo na hata kuua watu wasio na hatia ambao sababu tu wana ulemavu wa ngozi. Ni aibu kwamba tabia hizi zinatokea na ni aibu zaidi kwamba zinatokea kwenye nchi yetu. Nchi nyingine duniani hamna imani hizi za kishirikina kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi, na watu wenye ulemavu huo wanaishi nchi nyingine bila hofu wala uoga na wa kudhuriwa au kuuliwa. Tunahitaji kuamka na kuacha kuwachukulia watu wenye ulemavu na wa ngozi kama ni watu tofauti na sisi. Kasoro ya ukosefu wa ngozi, ukosefu wa rangi wako sawasawa na watu wengine wote. Achana na imani potofu, wakataze waganga wa jadi na acha ubaguzi. Watu wenye ulemavu wa ngozi ni watu kama sisi na wanastahili kuchukuliwa sawa sawa na sisi. Sio haki wala sahihi sababu tu ya weupe kwenye ngozi yao, nywele zao na macho yao.
Sisi tulikuwa, mimi nilikuwa nasema kama mimi hivi, serikali tunaomba yani waendelezee jamii kutangaza kwamba sisi ni kama wenzetu, kwa hiyo tuwe na uhuru Tanzania, sababu wote ni Watanzania.